Naam, hujambo na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Karibu tuanze safari yetu ya kutazama yale ambayo tuko nayo. Mabingwa wa ligi kuu soka ya Tanzania bara Simba Sports Club wameendelea kuwa tishio katika ligi ya mabingwa barani Afrika kufuatia hii leo kupata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Al Merrikh ya Sudani kunako dimba la Benjamin Mkapa. Simba inaendelea kuonesha kiwango safi katika michezo yake ya kimataifa inayocheza nyumbani na hata ugenini, hali ambayo imeendelea kuwaweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi A, wakiliongoza kundi hilo mpaka mzunguko wa 4 unamalizika. Simba wanaongoza wakiwa na alama 10, wakifuatiwa na Al Ahly wenye alama 7, AS Vita alama 4, huku Al Merrikh wenyewe wakiburuza mkia kutokana na alama ambayo moja wako nayo kibindoni. Lakini nikufahamishe kwamba hii ni mechi ya kwanza Simba wanacheza bila mashabiki wake kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kufuatia tu katazo hilo la Caf. Hata hivyo haikuwazuia baadhi ya mashabiki ambao walifurika nje ya uwanja Benjamin Mkapa kufuatilia mchezo huo kupitia runinga. Crispin Malangu Hauli anakuja na taarifa.
Ni furaha ya mashabiki wa soka wa klabu ya Simba ambao walikuwa katika maeneo ya nje ya uwanja wakijaribu kushangilia na kufuatilia kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika mchezo huu wa leo. Niambie.
Shikamoo.
Marhaba. Mashabiki wana furaha kweli kweli. Unaitwa nani dadangu?
Tuna furaha. Pointi 10, pointi 10. Tupo kileleni na tusuki. Tunaomba AS Vita karibu da. AS Vita karibu da. Tunaua.
Nimefurahi sana sana kwa Mkapa toki mtu hapa ni machinjioni.
Haya, ni furaha. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Chinga Maneno. Niko kwenye kamati ya ufundi ya Simba ishinde. Chinga Maneno.
Unazungumzaje?
Anasema mimi nachosema Simba leo tumehakikisha kama Simba timu bora barani Afrika.
Unasemaje kuhusu matokeo ya leo?
Wewe unaonaje? Nisemeje?
Hapa machinjioni.
Cha kusema ni hichi, sio mimi.
Atakatia huku.
Baba mjomba.
Hatuna discussion hapa.
Kuanzia kesho, kesho kutwa tujiandae kupokea wanachama kutoka huko huko huko.
Tunataka kuandika historia kwa mara ya pili. AS Vita tunampasua hapa, tunakwenda Misri kibabe. Habari ndio hiyo, atoki hapa, atoki.
Simba kokote tunashinda.
Piga kelele kwa Simba.
Yani atoki.
Nikukumbusha tu mtazamaji wa Azam TV ni kwamba mechi hii Simba ilicheza bila mashabiki. Mashabiki kama ulivyoona walikuwa wakishuhudia mechi hii nje katika maeneo mbalimbali ya vibanda umiza maarufu kama hivyo, maeneo ya kutazama mpira, na wamefurahi. Simba imeibuka na ushindi na kuongoza kundi. Vita bado ni kubwa, Simba na Vita ndio uamuzi wa mwisho, nani atakwenda hatua ya robo fainali katika mchezo ambao utapigwa wiki mbili zijazo. Simba atajiuliza mbele ya Vita, wakati Al Ahly ambao leo nao wameshinda watajiuliza mbele ya Al Merrikh kule Sudan. Kwa hiyo yote kwa yote, Simba wanaongoza kundi kwa alama zao 10, lakini wakifuatiwa na Al Ahly wenye alama zao 7 katika mchezo ambao umemalizika kule Kinshasa. Na mimi kutoka maeneo haya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba ambao walikuwepo nje ya uwanja Benjamin Mkapa katika baadhi ya maeneo hapo wakifurahia burudani hiyo kutoka kwa Simba Sports Club. Lakini huko Dodoma kikosi cha Simba chenyewe kimemwagiwa sifa za kutosha kwa mashabiki mbalimbali wa soka ambao wamekubaliana kuwa Simba Sports Club inazidi kuimarika. Allen Silveri anakuja na taarifa zaidi.
Mashabiki wa klabu ya Simba wakishangilia moja kati ya magoli matatu yaliyofungwa kwenye mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Licha ya mashabiki wa Simba kutoruhusiwa kuingia uwanjani, lakini mashabiki wa Simba Sports Club wameutazama mtanange huo kwenye maeneo mbalimbali hapa jijini Dodoma. Mashabiki wenyewe wamekuwa na mzuka wakati wote wakifuatilia mchezo huo, na punde baada ya kipenga cha mwisho cha mwamuzi kilichowahakikishia alama tatu na kufikisha pointi 10, hisia tofauti za wanazi hawa zikasikika.
Kwa kweli mchezo leo ulikuwa ni mzuri, wachezaji wetu wamepambana uwanjani, hali ya kupambana walikuwa nayo na morali tulikuwa nayo, tumeona mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli. Tuliwakamata Al Merrikh kwa kila kitu, yani idara zote zile tulikuwa tuko fit, tumepiga pila biliani, pila kachori, pila sambusa zote tumepiga yani.
Leo tumedhihirisha kwamba ni kweli hatuna shughuli ndogo, au sio? Caf wametuzuia. CAF wametuzuia. CAF wametuzuia. Tulikuwa tushajiandaa na safari ya kutoka Costa 5 kwenda Dar. Lakini walivyotuzuia, hao wote walikuwa wanaenda Dar. Tukaamua kuweka hapa tukio.
Bernard Morrison kafanya mambo makubwa, mwenzao kwa kera kawakera sana. Ametoa assist za kutosha.
Nasema hivi, kwenye yule mzee Otobo wa Yanga jana alisema ya kwamba Simba akishinda mechi anatoa figo. Kuna mtu alisikia jana? Kuna mtu alisikia? Sasa mimi naitwa Ngosha. Naitwa Ngosha. Ngosha Masanja, James Masanja. Namtaka mzee Otopolo nikutane naye atoe figo.
Mimi naiona nusu fainali mbele yetu. Baada ya kuingia robo fainali, ninachokiona mbele yetu ni nusu fainali.
Sisi Simba, Simba very very good. Wale wabaya wetu waliojiita wa Sudani, jioni waondoke waende Sudani.
Simba ni klabu kubwa na Simba inaonyesha mchezo mzuri ambao kila mtu anautaka.
Simba imesalia na michezo miwili kukamilisha hatua ya michezo ya makundi wakiwa kwenye kundi A, na sasa wanahitaji alama moja kutinga hatua robo fainali, kwani msimamo unaonyesha Al Ahly baada ya kuwafunga AS Vita Club wamefikisha alama 7 ikishika nafasi ya pili. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Huko Njombe, mashabiki wa Simba wameelezea furaha yao na matarajio makubwa kwa timu yao baada ya kupata ushindi huo muhimu hii leo. Pamoja na mambo mengine, wamezungumza mengi, lakini haya ni machache kati ya hayo.
Mara baada ya kumalizika kwa mchezo, nimepata wasaa kuzungumza na mashabiki ambao wameshuhudia moja kwa moja kwa njia ya runinga.
Leo tumefurahi sana wana Simba. Kikosi kimecheza vizuri sana, tumejipanga vizuri, tumechukua point katika uwanja wa Mkapa. Tunaamini tunaweza tukachukua point tena mechi na AS Vita, lakini pia na Al Ahly kule lazima tutapata point tatu, tuna hakika kabisa, kwa sababu timu iko vizuri, kocha yuko vizuri na wachezaji wamecheza kwa kujituma sana. Simba nguvu moja. Tunakwenda hatua robo finali mpaka finali safari hii tunacheza.
Kwa kweli napenda kushukuru vijana wangu wa Simba Sport Club, wamecheza mpira wa hali ya juu na wamefanya malengo waliokuwa wanahitaji. Na nachohitaji kwamba tunahitaji pointi 3 tena muhimu dhidi ya mechi ya AS Vita Dar es Salaam. Pale ule ni uwanja wa Mkapa, hatoki mtu. Simba nguvu moja.
Simba iko timamu kabisa na iko sawasawa na imejiandaa kutoa ubingwa, sio kukabiliana kwenye makundi. Imejiandaa kutoa ubingwa kwa ninavyoiona mimi. Lakini pia kama tunataka mpira wa nchi usonge mbele, ni lazima wapinzani wakubali kwamba mtu fulani yuko sawa, na ili tuunge mkono, tupambane ili taifa kulisogeza mbele kimpira.
Kama ulivyosikia kutoka kwa mashabiki kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Kalemba, Azam Sports.
Tanzania tena kwa mara nyingine itasimama. Wawakilishi wengine wa kimataifa Namungo kesho wanashuka dimbani kucheza mchezo wake wa pili hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao watacheza dhidi ya Pyramids kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha wa Namungo Hemedi Suleiman Morocco anaamini watafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho kwa kuwa wamefanyia kazi mapungufu waliotokea ama waliokutana nayo kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Raja Casablanca.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwetu kwa wazima, alhamdulillah. Baada ya kumaliza mechi yetu ya tuliocheza kule na Raja, tumerudi katika pitch, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo tumeweza kurekebisha, na nafikiri kwamba tumerekebisha kwa kiwango kikubwa. Tunacheza na Pyramid. Kwanza nawaheshimu, ni timu moja kubwa, sio, na wana experience ya mashindano haya, sio. Kwa hivyo nafikiri itakuwa mechi moja nzuri, lakini na sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri ili kuweza kupata matokeo ya nyumbani, sio. Watakuja wameshinda mechi yao ya mwanzo, wanataka ku increase points, lakini naamini na sisi tumepoteza mechi ya mwanzo. Kwa hivyo tunahitaji ili kuingia katika kutaka qualify lazima tuweze kushinda mechi ya kesho. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri, hatuna injury, wachezaji wote wako vizuri, passion, kila mchezaji anataka kucheza, mentality tuko vizuri, physical tuko vizuri, tactics tuko vizuri, na naamini kwamba tutafanya vizuri kesho.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kesho tunashinda katika mechi yetu ya shirikisho, lakini pia ni mechi muhimu, ni mechi ya mbinu. Of course kazi yetu ni kufuata tu maelekezo ya mwalimu, nini ametufundisha na ni aina gani ya kucheza ili tupate matokeo. Tukicheza tofauti na alivyotuelekeza tuwezi kupata matokeo. Kwa hiyo kazi yetu ni kufuata tu maelekezo ya mwalimu, nini ametuelekeza, na hatutamwangusha. Na pia tuna deni kwa Watanzania wanatuamini, kwa hiyo sisi pia inabidi tuwaaminishe ili tusiwavunje moyo, ili tupate mashabiki wengi na waweze kutusupport. Of course mechi ya kesho ina umuhimu wa kushinda, kwa hiyo tutapambana dakika zote za mchezo ili tupate matokeo.
Kwa upande wa kocha wa Pyramids, ameonekana kutokuwa na wasiwasi kuelekea kwenye mechi hiyo, akikiri kwamba uzoefu walionao dhidi ya Namungo ni dhahiri ndio silaha yao kubwa.
Que tiene características que si no estamos atentos y no estamos concentrados nos pueden traer mucho daño en el partido de mañana.
The way they play, if we are not focused, we can have problems on the match of tomorrow.
Pero nosotros confiamos en lo que tenemos, en lo que podemos hacer y esperemos hacer un buen partido y tratar de conseguir los 3 puntos, que es lo que venimos a buscar.
But we trust on what we have, and we will try to find the 3 points, which is what we come here for.
Bueno, no, hemos viajado, hemos tenido pocos días porque hemos jugado Copa Egipcia y
We travel, we had not met much days because we play.
Na benchi hilo la ufundi la Namungo akizungumza kuelekea mechi ya hapo kesho. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe, nitarejea. Karibu, tumerejea kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Awali tulikuwa tunazungumza kuelekea mechi ya kombe la shirikisho Afrika kesho, kati ya Namungo na timu ya Pyramids ya kule Misri. Lakini kama unavyofahamu, Namungo anacheza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini asili yake inatokea kule Ruangwa mkoani Lindi, na kwenyewe kule wana mashabiki wengi wengi. Wanazungumza nini kuelekea mechi hii? Wacha tuungane naye Mohamed Nyaulingo.
Hapa ni wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ndiko ambako inatoka timu ya Namungo ambayo kesho inaingia dimbani kwenye mchezo wake wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kuelekea mtanange huo, basi hapa niko na mashabiki wa timu hiyo hapa wilayani Ruangwa, tuweze kuwasikia maoni yao kuelekea mchezo wa kesho, ni yapi hasa matarajio yao.
Namungo tunamwombea kila la heri ashinde. Akishashinda wana Ruangwa tutakuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu Namungo tunaisupport, tunaipenda, ni timu yetu moja ambayo tunasafiri katika mikoa, tunaenda Mbeya, tunaenda Tanga kuisupport hiyo Namungo. Kwa hiyo tunaombea sana Namungo kesho washinde kwa kishindo ili tuweze kuwapokea mjini kwetu.
Naitakia kila la heri timu yetu Namungo.
Pia nina imani itashinda kutokana na uongozi wake.
Sisi kama Namungo tuna imani na timu yetu na nadhani kesho yani tuna uhakika wa 100% kupata goli 3. Hachomoki mtu kesho.
Na imani sana timu yangu itashinda kwa sababu inafanya vizuri, si nyumbani si ugenini. Kwa hiyo kwa ushindi wa kesho naitakia kila laheri Namungo FC iweze kushinda kwa mchezo wa kesho.
Mimi na matumaini makubwa sana kwa sababu kwa hatua ambayo tulizopitia changamoto ni kubwa, ni nyingi za hapa na pale, ingawa watu wanabeza sana, watu hawahitaji sisi tusogee, lakini kwa imani ya nguvu ya umoja ya Wanaruangwa lazima tufikie hatua ya robo finali.
Naam, ni maneno hayo ya mashabiki wa Namungo FC hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Wanasema wanatamani timu yao iweze kucheza kama inavyocheza Simba Sports Club. Yote kwa yote, dakika 90 zitaamua kesho Namungo atachomoka au wageni Pyramids wataondoka na ushindi. Yote hatufahamu, tusubiri tuweze kuona. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Ruangwa.
Mdau wa soka kutokea kule Katavi ambaye pia ni mwamuzi wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, Athumani Hussein amesema Namungo inahitajika kufanya jitihada kubwa ili kupata matokeo chanya kesho ili kujiweka kunako ushindani kwenye kundi lake. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Mwanaidi Waziri.
Hapo kesho Namungo FC watakuwa dimbani katika kiwanja cha Mkapa wakiwa wanacheza na timu ya Pyramid kutoka huko nchini Misri. Hapa mkoani Katavi nimekutana na mdau wa soka, lakini yeye pia ni mwamuzi katika ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara, Athumani Huseni, na atatoa maoni yake kuhusiana na huo mchezo wa kesho.
Mchezo ni mgumu kwa Namungo kwa sababu timu anaocheza nayo ni timu nzuri, ni moja kati ya vilabu tajiri barani Afrika, lakini yenye historia pia kuchukua kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo mchezo huu Namungo wana kazi ya ziada kucheza kwa sababu wanacheza na timu ambayo imeimarika karibu katika kila eneo.
Mchezo wa kesho utakuwa unachezwa bila kuwa na mashabiki. Unadhani kutokuwepo kwa mashabiki morali kwa timu ya Namungo kunaweza kupungua?
Kwangu mimi naona ni vizuri tu kwa sababu pia timu ya Namungo imekuwa ikicheza na watazamaji wachache. Kwa hiyo kutokuwepo kwa mashabiki bado kwa Namungo haiwezi kuathiri kwa sababu wao wanapokuwa wakicheza katika viwanja vya Chamazi pia au Benjamin Mkapa pale, watazamaji huwa ni wachache wanaokwenda kutazama. Kwa hiyo naona ni kama kawaida tu kwao kucheza katika mashindano ya kimataifa bila kuwa na watazamaji. Tofauti na kama mechi hizi zingekuwa zinachezwa pale Majaliwa Stadium kule Ruangwa, huenda watazamaji ndio wangekuwa wamejaa na kuongeza morali kwa Namungo. So kwangu mimi naona wao watacheza tu katika hali ya kawaida kwa sababu ni mazingira ambayo wameshayazoea.
Mechi ya mwisho Namungo walicheza huko nchini Morocco na wakafungwa goli 1. Unadhani wafanye nini sasa ili waweze kuziba zile nafasi ambazo walikuwa wanakosea kwa mechi ya kwanza na kesho waweze kupata pointi 3 ambazo ni muhimu katika kundi lao?
Nafikiri wasahau kwamba walipoteza katika mchezo uliopita na wasahau kwamba wanacheza na Pyramid ambayo pia imewafunga Nkana. Wao ni Namungo. Waende katika mchezo wakiwa wenyewe ni fresh mind, wakiamini kwamba mpira wa miguu lolote kinaweza kutokea. Wamsikilize mwalimu kutokana na namna alivyoona makosa ya timu katika mchezo uliopita, lakini pia kuangalia mapungufu ya Pyramid.
Haya, nako Manyara huko mashabiki pia wa soka wanaipa nafasi timu ya Namungo kwa namna moja ama nyingine, wakiamini kesho pia inaweza kuitoa kimasomaso Tanzania.
Katika mchezo wa kombe la shirikisho ambapo utapigwa kesho, na Namungo atakuwa nyumbani kumkaribisha Pyramid. Hapa mkoani Manyara nakutana na wadau wa michezo na wao watatoa maoni yao kuelekea mchezo huo kati ya Namungo na Pyramid.
Of course tukitizamia kwanza mchezo wa kwanza ambao Namungo alipoteza kwa goli moja tena wakiwa nusu, walicheza vizuri katika ardhi ya ugenini na Namungo so far kwa msimu huu bana tunawapongeza sana, wamefanya vizuri. Mimi natarajia watakuwa na mchezo mzuri. Ni mchezo ambao kama ambavyo maelekezo ya CAF wamesema hakutakuwa na mashabiki, lakini tayari Namungo washapata ridhi mzuri na utakuwa ni mchezo mzuri na naamini wanaweza wakafanya vizuri. Pyramid sio timu ndogo, ni timu kubwa, lakini kutokana na uchanga wa Namungo na kupoteza goli moja katika ardhi ya ugenini si kitu kibaya, walicheza vizuri.
Ligi Kuu ya Vijana Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja kupigwa kunako uwanja wa Sokoine huko Mbeya. Wenyeji Mbeya City wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya KMC. Kakuru Msimu anakuja na taarifa zaidi.
Zimemaliza katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine na vijana wa Mbeya City wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa alama 3. Lakini nini hasa kimekuwa chanzo cha ushindi huu?
Nazungumza na mwalimu wa kikosi hiki Baraka Kibanga.
Kikubwa ni kwamba tumetumia vizuri nafasi ambazo tumepata, na KMC walikosa utulivu kidogo, japokuwa ni timu nzuri, wametupa changamoto kali. Naamini ni moja kati ya timu ambazo zitatoa upinzani mkubwa sana kwenye mechi zinazofuata.
Wakati kocha Baraka Kibanga akieleza kwamba vijana wake wamekuwa wasikivu na kufuata maelezo yake, kwa upande mwingine pia nimezungumza na kocha wa KMC, huyu ni Imani Mwalupetelo, yeye akieleza kwamba uchovu umechangia vijana wake kutofanya vizuri. Hebu tumsikilize anasemaje, nini amekiona kwa wachezaji wake na pengine mechi zinazofuata nini atakifanya.
Ni kweli mchezo nimepoteza, lakini kidogo ratiba ambayo tulikuwa tunaitegemea, sisi tulikuwa tunajua kwamba mechi itakuwa kesho. Kwa tumeondoka Dar es Salaam saa 4 jana usiku wa kuamkia, tumeingia hii Mbeya leo saa 7. Ina maana wachezaji hawajapumzika, fanya kuingia na kubadilisha na kuingia uwanjani kwa hajapumzika.
Baada ya mchezo wa leo kufikia tamati Jumatano hii, tutashuhudia kiputepute kingine katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine, ambapo Tanzania Prisons nao watawakaribisha Simba katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine. Mwamuzi wa yote haya ni ndani ya dakika 90 na ataibuka na alama, ni swala la kusubiria, muda utaongea. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi amezitaka taasisi za umma na binafsi kutengeneza timu za michezo ambazo zitashiriki michuano ya soka kombe la NDFA hapa kazi tu linalotarajiwa kuanza kutimua vumbi Aprili 11 mwaka huu. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Kikao kazi cha wadau wa soka jijini Mwanza.
Yaani unapoizungumzia Mwanza, Bon Town ni Nyamagana.
Kinachowaumiza wananzengo si kukosekana kwa timu za ligi kuu pekee.
Alliance iko ligi daraja la kwanza, kwa maana yake imeshuka, na hata ukiangalia msimamo haufurahishi. Haya, tukiitafuta timu yetu ya Toto, yani ndo kabisa, sijui iko ligi ya mkoa. Kwa haya yote sisi wadau wa soka lazima tutoke na majawabu.
Chama cha soka Nyamagana NDFA kinaona suluhu ni kuwaweka pamoja wanamichezo wa taasisi za umma na binafsi kwa michuano inayotarajiwa kuanza mwezi ujao.
Kwa hiyo nasi tukaona tuanzishe shindano hili litakalodumu kwa muda wa miaka 5. Tunaanza na taasisi za serikali na zisizo za kiserikali kwa kushirikisha mchezo wa mpira wa miguu kwa wanaume na kwa wanawake, ili baada ya shughuli za kila siku za ujenzi wa taifa waweze kushiriki katika mashindano haya, ili mwisho wa siku waweze kufanya shughuli zao kwa ziada, lakini na kwa tija, kwa manufaa na kwa kukuza uchumi wa taifa letu.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi ndiye anayezindua maandalizi ya michuano hiyo.
Maelekezo yangu kwa taasisi zetu za serikali, anzisheni timu na nitakagua. Nitakuja jiji na kagua timu iliyoanzisha ni ipi, ya netball iko wapi, ya basket iko wapi, ya volleyball iko wapi. Tuanzishe kutokana na nini, rasilimali tulionayo. Kama na rasilimali kubwa ya mpira wa miguu lakini kwa jinsia ke, haya anzisha. Kama na rasilimali ya watu ambao wanapenda netball, anzisha.
Hii ni katika kipindi ambacho dunia inapambana na COVID-19.
Michezo ni fursa mojawapo ya kuimarisha afya yako, mimi nakwambia. Lakini mwisho wa siku tutakuwa tumenyanyua vipaji vingi.
Inaaminika kuanzishwa kwa michuano hiyo, licha ya kuimarisha afya za watumishi, itasaidia kuchochea maendeleo ya soka jijini hapa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kwa nukta hiyo nami niseme asante kwa kuungana nasi. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, usiku mwema.